Nasema nabii pita haraka, sipiti haraka. Angalia Wakristo wengi, je, wamekombolewa? Dalili ya kwanza kwamba mtu amekombolewa ni uwezo wa yeye kuishi kwa utaratibu. Narudia tena, uwezo wa wewe kuishi kwa utaratibu.
Kuna kitu.
Kuna kitu kinaitwa cosmos, ni mfumo wa jinsi watu wanavyoendeshwa wakiwa chini ya uvuvio wa nguvu za mashetani, chini ya uvuvio wa nguvu za mashetani zinazotawala mipaka, inaitwa cosmos. Ndio hiyo Paulo anasema wengine wameenenda sawasawa na uwezo wa mkuu wa uwezo wa anga. Umeandika nilichokisema? Okay, labda shetani anakupofusha hapa, usiamini injili yangu. Iko hivi, nitapenya tu mpaka uamini. Iko hivi, vile watu wanavyoenda sio wao wanavyotaka. Kuna nguvu inatawala ndani yao. Kwa kama mtu anachelewa ibada, kuna nguvu inatawala ndani yake. Sio kwa sababu alikuwa na nguo nyingi za kuanika. Kama mtu, umenielewa ninachosema? Odomosa parama doshite beri, analala usingizi badani, sio kwamba amechoka. Kuna power, kuna nguvu inamtawala. Lazima uelewe hivi vitu. Kama mtu ana roho ya ukaidi, kuna nguvu inamtawala. Aidha ni ukaidi wa kutoomba, ni ukaidi wa kutotoa, ni ukaidi wa kutoshuhudia, ni ukaidi wa kutoenda ibadani. Ule ukaidi alio nao, hali ya kupuuza agizo la Mungu. There is power. Power. So huyo mtu unaweza ukamlaumu sana, ila mpaka akombolewe. Kukombolewa ni kutolewa, maana yake mpaka atolewe kwenye system. Kuna movie moja ya Illuminati wanaonyesha kwamba miaka inayokuja watu wengi watakuwa wanashika simu muda mrefu kuliko chochote. Kwa watu watakuwa wanacheza na simu sana. Kila saa yuko hivi. Hiyo movie nimeipenda, ndio movie za kuangalia zinazowakumbusha hii teknolojia inawapeleka wapi. Sio movie unaangalia eti jinsi alivyomwacha boyfriend wake. Movie inakusaidia nini? Nikapata akili, wow, kumbe hiki kinachoendelea kimekuwa planned. Kumbe hiki ambacho kinafanyika kimekuwa planned. Yaani mpinga Kristo yuko mpaka sasa hivi duniani. Hivi vitu vinavyoendelea sasa hivi tayari walikuwa wameshavipanga. Jinsi watu wanavyoishi ni nguvu fulani, ni power fulani. So unaelewa mimi ninavyoishi, mara nyingi saa 7 lazima niwe macho. Hata kama sitaki kuomba, kwa sababu Roho wa Mungu ananiendesha. Nakuta tu, oh, rapa sana, naanza kushukuru, oh, asante Yesu, sijui nini, naanza kushukuru. Okay? Ni sawa na mtu anayeendeshwa kwamba kila siku saa 7 lazima awe anaongea peke yake kitandani. Kuna nguvu inamuendesha. Kuna nguvu inaoendesha. Wengine wanaendeshwa na nguvu ya tumbo, kila siku saa 9 lazima aende akakojoe. Wengine kila siku saa 9 lazima amke kuomba. Unaendeshwa na kitu gani? Kipi kina drive maisha yako? Kipi kinasukuma maisha yako? Sema Yesu nisaidie. Sema power. Sasa umeelewa ninachokisema? Ngoja. Ngoja. Ngoja, nataka niingie vizuri uelewe. Uelewe ukombozi wa neno ni wa muhimu sana. Kwa wana Israeli walifaulu kutoka Misri, ila hawakufaulu kuitoa Misri ndani yao. Unasema nabii unaongea nini? Walitoka Misri ila hawakufaulu kuitoa Misri ndani yao. Kwa lugha nyingine, unaweza ukatoka kwenye dhambi ila usifaulu kuitoa dhambi ndani yako. Ukatoka duniani ila usifaulu kuitoa dunia ndani yako. Usifaulu kuitoa. Kwa Kwa nini? Unapokosa ukombozi wa neno la Mungu ni sawa na mlevi mzuri aliyepo kanisani. Sema Yesu nisaidie. Sijui kuna mtu ananielewa. Sijui kuna mtu ananielewa. Sijui kuna mtu ananielewa. So kama mtu amesema nimeacha kwenda kunywa baa ila ninakunywa nyumbani kwangu, ni ulevi ule. So shetani ndio anachotaka kwamba aha, huyu sasa hivi ashindi mtaani, yuko kanisani, lakini nataka nguvu iliyokuwa inamwendesha iendelee ile. Sasa huo ni uongo wa shetani wa kufanya ujione we ni mtu wa Mungu, kumbe unaishi maisha yale yale. Kuna haja gani ya wewe kusema unamtegemea Mungu ikiwa watu wanaenda kwa waganga wanatoa sadaka na makafala yao, wewe unashindwa kutoa sadaka inayoweza kukufanya ufanikiwe? Fungu la 10 linawafanya watu wafanikiwe. Imagine, angalia utaratibu wako wa kutoa fungu la 10, utajua uchumi wako umekombolewa au hujakombolewa. Uchumi kukombolewa sio tu kupokea mshahara kila mwezi. Uchumi kukombolewa sio tu kununua kaptura unazozihitaji. Uchumi kukombolewa sio tu kufungua biashara nyingine. Uchumi, hatua ya kwanza kwamba umekombolewa ni vile unavyoshika maagizo aliyoyatoa Mungu anayekupa utajiri kwa habari ya uchumi huo. Sijui unaandika ninachokisema. Hapo ndio utaelewa, okay, kweli uchumi wangu umekombolewa. Asante Roho wa Mungu. Nasikia moto wa ajabu sana leo. Sijui nianzie wapi, lakini Bwana amesema nianzie sehemu ya kukosa utaratibu. Kwa nitakupa dalili ili zikushawishi kwamba nahitaji ukombozi. Maana wengine ukisema ukombozi anasema hata nimetoka kanisa la ukombozi, hata sihitaji ukombozi. Hapa siongelei dhehebu wala siongelei, naongelea matokeo ya maisha yako. Na nataka kila mtu anisikilize, please hear me. Ni kama bado vile sijaanza na nataka nianze kwa kina sana, kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa anaongea vitu hivi kwa mzigo mno. Alikuwa ananiambia, mwanangu, kama mtaimba, kama mtaomba, ninahitaji maombi yenu au nyimbo zenu. Kama mtatoa sadaka, ninazihitaji. Ikiwa hakuna mabadiliko, ni vya nini hivyo? Okay? Ni sawa na kumtolea mahali mwanamke ambaye hutamuoa. Ninahitaji kuendelea kutoa mahali kwa mtu ambaye sitamuoa. Ni sawa na kutoa nini fedha ya nauli kwa basi ambalo sitalipanda. Kuna haja mimi ya kuendelea kukata hiyo tiketi? Mungu ana haja ya kukubariki wewe ambaye hujabadilika kufuata maagizo yake? Ndicho ninachokuuliza. Ana haja kusumbuka kutuma malaika, kutuma neema fulani ije kwako? If you are not willing to change, kama haupo tayari kubadilika, ya nini? Ni mtoto wa Yesu anisikie leo. You have to hear me. Nisikie, nisikie mtu wa Mungu. Katika Wathesalonike wa pili sasa, here we go. Wathesalonike wa pili 3, mstari wa 6. Please, kama una masikio unisikie. Wathesalonike wa pili 3 mstari wa 6 anasema, ndugu, tuwaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu. Kila ndugu aendaye bila utaratibu.
Kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mlioyapokea kwetu. Sikiliza, jitengeni na kila ndugu aendaye bila utaratibu. Sasa niangalie, nimesema kwenda kwa utaratibu ni dalili ya kwamba umekombolewa na neno la Mungu. Umeandika ninachosema? Nilikuuliza siku moja, Misri wameumbwa na Mungu na Israeli wameumbwa na Mungu, lakini how come Mungu anawaua wa Misri wazaliwa wa kwanza, anawaacha wa Israeli kwa sababu anawakomboa Israeli? Kwa sababu alitaka Israeli waende kwa utaratibu. Mungu yuko tayari abaki na watu wachache wanaoenda kwa utaratibu na akawaangamiza wengine wasioenda kwa utaratibu. Andika hicho kitakusaidia. Kwa nini Mungu awaangamize wengine? Sio kwa sababu sio watu, sio kwamba hana huruma, sio kwamba hawajali, ila ni kwa sababu hawakuwa wanaenda kwa utaratibu wa kwake. Walikuwa wanaenda kwa utaratibu wa kumwabudu Isis, Osiris na ile mungu mwingine. Nataka kila mtu atake serious ninachokisema, kwa sababu kipimo cha hekima ambacho Mungu amenipa Jumapili ya leo ilikuwa ni ajabu sana. Mimi nimeshangaa mambo ambayo alikuwa ananifunulia, kwa sababu nilijua tu ni kuwaombea watu, toka toka, hey, hey, toka toka. Bwana akaniambia no, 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 haiendi hivyo kila wakati. Lazima uijue hatua ya pili ya ukombozi wa neno. Mtu asienda kwa utaratibu hajakombolewa na neno la Mungu. Kwa sababu ukikombolewa na neno la Mungu unalichukulia neno la Mungu ni sheria, na sheria mara zote inakubana uende kwa utaratibu. Sheria ya nyumba hii, ukiingia vua viatu. Kwa watu watakuwa na utaratibu wa ufanyeje wa kuvua viatu kabla hawajaingia, wanafuata kanuni na sheria ya nyumba ile. Kwa kutakuwa na nini? Kutakuwa hakuna matope ndani, kwa sababu nyumba ile watu wameweka utaratibu wa kutoingia na viatu vinavyobeba matope. Kwa kunakuwa na matokeo ya aina moja ndani ya ile nyumba, kwamba nyumba haina matope. Kwa hata kama ile jamaa halijafua soksi, kunakuwa na harufu tu, ila hakuna matope. Mark my words, mark my words. Okay? Yashike sana maneno yangu. Mark my words. Kwamba ukishakosa utaratibu hujakombolewa na neno. Maana aliyekombolewa na neno anaishi kwa kutazama neno la Mungu kama sheria. Ndio hapo mwaka wetu una meja wapi katika Zaburi 119:18 kwamba uyafumbue macho yangu nipate kuyatazama maajabu yatokayo katika sheria yako. Yaani katika neno lake ndio sheria yake. Kwa nitaonaje maajabu kwenye uchumi? Lazima neno liwe sheria. Nitaonaje maajabu kwenye utumishi? Lazima neno liwe sheria. Unakula kila saa. Yaani wewe wamekuwekea chai asubuhi, mtumishi umekula kama wainjilisti wa zamani. Alafu naenda kutafuta koromeo la kuwatishia watu. Nakwambia Mungu atashuka. Haya, mchana wamekuwekea unapenda na ndizi za Meru. Umekula na wanaweka na maziwa yale mazito. Na jioni kuna chai kabla hujaenda kuhudumu. Tumbo liko pale. Bwana akaniambia utaratibu wangu ni huu. Lichukulie neno ni sheria. Unataka uone maajabu kwenye utumishi wako, lichukulie neno ni sheria. Kabla ya kuwahudumia watu hakikisha mimi nimekuhudumia. Sawa mwanangu? Uko tayari? Nikamwambia ndio. Ukitaka ufaulu sana, ukae na mimi muda mrefu kuliko watu. Kwa kama unahudumia masaa 5, mimi ukae na mimi masaa 10. Kama unahudumia risali moja, ukae na mimi masaa 3. Nikamwambia ndio. Kwa kuna siku alinichukua, nilikuwa naomba tu masaa 2, nikashangaa hiyo siku amenichukua. Nisemi na hiyo hiyo amenichukua, nikaanza kuomba saa 2 usiku, nikamaliza saa 3 asubuhi. Nahisi kabisa maombi yote yameisha, mpaka unahisi uambie malaika mwache ujinga sasa. Kama ndio kuomba huku ni kutezana, mwache ujinga, mwache ujinga malaika, imetosha. Ndio saa 3 nasikia okay, sasa nenda. Si hao walikuwa wanakupiga, nenda. Siku hiyo napita ndugu zangu, napita hivi, napita hivi. Nashangaa, hey, mtu amesimama, mimi ni mchawi na surrender uchawi wangu. Baba yangu yuko pale dirishani. Hey, Roho Mungu anasema usiombe, pita tu ujue kabisa unaona maajabu ukilishika neno langu kama sheria. Kwa neno lilinikomboa nilipokuwa nimeweka utaratibu wa kulifuata lile neno la jinsi ya kumtumikia Mungu anavyotaka. Sio nitumike tu kwa sababu Na neno kuu. Kumbe hakuna ukuu wowote usipofuata utaratibu wa kimungu, hakuna ukuu wowote. Tangu wakati huo maisha yangu yakabadilika. Why? Anasema jilindeni nafsi zenu, msikae na mtu asiye na utaratibu. Usikae na mtu asiye na utaratibu. Leo hii tuko kwenye kanda hii ya ziwa, Bwana anasema nakutuma. Unaona mtu anaoa mji huu, akienda mji mwingine anasema naanza upya, ya kale yamepita, tazama yanakuwa mapya. Alafu na vibinti vivyo vijinga, wakimwona kijana mzuri ana mashavu dodo, nataka nikoe, niko tayari hata hivi kabla hujasema na alionyeshwa. Alionyeshwa nini? Ameonyeshwa mume wa mtu. Kwa sababu havikai kiutaratibu. Badala ya kuwa na utaratibu kwamba kijana amtafute Mungu, amkumbuke Mungu, asimkumbuke kijana. Kwa unakuta binti anakuja kanisani, vipodozi vyote vinamrenga, Yashoni, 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 Yashoni yuko wapi? Mungu anijalie leo awepo mahali hapa. Ibada yake yote ni Yashoni. Unaona hata hana furaha Yashoni akiwa hajaonekana, ameenda kama. Huyu haendi kwa utaratibu, hawezi kuona. Hawezi kuona hatua zake zinaimarishwa na Bwana kwenye ujana. Na shetani atamvuruga na Mungu atamweka gizani. Atamweka gizani sehemu ambayo anafikiri yuko salama, kumbe anadanganya. Hajui jinsi ya kuingia mji. Mji hatuingii kwa utaratibu wetu. Mji tunauingia kwa utaratibu wa neno la Mungu. Mne kama neno linasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Usiseme I miss you kwenye simu. Usiseme I miss you. Unamwambia nani I miss you? Unamwambia nani? Acha ujinga. Unamwambia nani kijana I miss you? Huyu ambaye unamwambia I miss you atakufanya uwe na miss. Unazifahamu miss? Kawaulize watu wa garage wakwambie miss, gari na miss. Endelea kusema I miss you na hujammiss Bwana. Endelea kusema I miss you na hujammiss Bwana. Sinaongea. Tunapokea vijana wengi wazuri wanatetemeka. Ninapokea, kumbe anapokea mwanaume, hapokei Roho Mtakatifu. Napokea katika hizi ninajaa, asante Yesu, ninajaa. Kumbe hamna. Hicho ni kini macho, kuna lijamaa nalipokea na litasepa sio muda mrefu. Alafu anaanza uchanyikiwa, tunakosa matumaini, ndio maana tumeacha kusali, tunakosa matumaini ya kuja kanisani. Sasa tumaini lako ni mtu. Tumaini lako ni mtu. Jinsi gani kijana isafishe njia yake? Jinsi gani kijana isafishe njia yake? Jinsi gani kijana isafishe njia yake? Mtu asiye na utaratibu hajakombolewa. Unafika ibadani unavyotaka. Unakuja siku unayosikia. Leo najisikia kwenda kanisani. Unavaa mpaka kilemba cha kanisani. Wigi la kanisani, ili la harusi, ili la kanisa. Lakini Bwana akikwambia ndugu, uwe tayari wakati unaokufaa na usiokufaa. Hapana, mimi leo sijisikii kwenda ibadani, nina mudi. Sijui mudi ndio mudi nani, Shabani mudi. Maana tuelewe ujinga huo. Wewe unafikiri utaenda na Mungu unavyotaka wewe? Muulize hata Yesu. Yeye mwenyewe alisarenda akasema kikombe hiki niepuke, lakini yasiyo mapenzi yangu. Tuongee Baba, yasiyo mapenzi yangu, nisije nikavuruga utaratibu hapa. Wakati mwingine wewe unakuwa na wewe unasema ibada hii niepuke, ila sio mapenzi yangu. Kama ni ya kwako naenda. Kama hujazoea kufunga, Bwana anasema funga. Useme kufunga huku niepuke, maana ninapenda misosi. Mimi kwetu tunakula, tumejaliwa kula, ukoo wetu wanakula.
Lakini kwa sababu umenihitaji, ninaweka maisha yangu mikononi mwako. Pokea neema. Maisha ya kusalenda ndiyo maisha ya mtu aliyekombolewa. Mtu yoyote akitaka kumfuata Yesu lazima asalende. Tumeumbiwa hali ya kutaka tunavyovihitaji, lakini si vyote tunavyohitaji ni sahihi. Huwezi ukawa na kila kitu kizuri na kikawa cha kwako. Kwa kuna vitu vizuri utavikosa kwa sababu Mungu kuna njia anataka uende. Sio kwamba anakuonea, ila mkondo wako wa maisha. Hata kama engineering ni nzuri, ila unataka uende mkondo wa sheria, lazima umeje kwenye sheria. Kama tu huko duniani wana hekima ya kufanya specialization, kujikita katika maisha fulani ili uwe na mchango mkubwa kijamii. Unajikita kwenye haya ni mambo ya teknolojia, utajikita huko kwenye information. Huwezi ukayashika yote ukasema mimi kesho nakuwa daktari, kesho nakuwa mwanasheria, kesho nitakuwa mwanajeshi, kesho nitakuwa mchinja ng'ombe, kesho Kuna mwanasheria ukimpeleka kuchinja ng'ombe hawezi. Ila wako watu wanalipwa, wako wazuri kuchinja ng'ombe na wanalipwa na wanatengeneza maisha kwa sababu wamemeja katika hicho kitu. So mtakatifu aliyekombolewa lazima ameje kuwa na maisha ya utaratibu. Njia yake kubwa utakaiona kwake ni kuwa na utaratibu. Ndio maana tunatukanwa sana, kwa sababu watu wengi wanajua Ukristo ni kwenda unavyotaka. Ukristo wote unaoenda unavyotaka ni Ukristo wa Freemason, ni Ukristo wa mpinga Kristo, ni Ukristo unaopinga Ukristo manake. Sijui umenielewa ninachokisema? Here we go. Twende tuchukue hatua. Usijifanye hauelewi, unaelewa kabisa. Twende tuchukue hatua, mtakatifu. Twende tu, twende. Ndio umekuja sasa kwenye shamba la Bwana, na Bwana anaweka mbegu zake kwenye moyo wako. Nirudie mstari wa 6 kwa haraka ndugu zangu, tuagiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mliyoyapokea kwetu. Mwajua wenyewe jinsi iwapasavyo kufuata, kwa sababu hatukwenda bila utaratibu kwenu. Hatukwenda bila utaratibu kwenu. Nitakwambia hapa vitu utaelewa. Hatukwenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yoyote. Ndio maana wanasema ukitaka usilipwe fedha wakopeshe wapendwa, kwa sababu hawataki kufuata utaratibu na wanafikiri ni neema ya Mungu. Kumbe asiye haki akikopa halipi. Ipo Zaburi 37 anasema asiye haki akikopa halipi. Usifikiri mpendwa unasamehewa madeni. Ndio hapo maana yake huyu mtu hajakombolewa na neno. Kuna wapendwa kwao, kama ni mwanamke eti kwa sababu ameokoka na alikuwa maombi usiku, anaamka saa 5 na mume akianza kumfokea eti majaribu, anaanza kumwimbia mume wake, majaribu ni mtaji, niko duniani, najua kabisa hajajua nilikuwa maombi, nimekesha kwa huzuni nyingi. Yaani wewe mume wako asioge, asinywe chai kwa sababu ulikuwa mkesha, alafu unasema eti ni mtu wa kiroho. Tuangalie, ndio mipendwa tulio nayo hapa, nyumbu kabisa, sio watu wanaomfanania Yesu. Alafu nakuja, baba, napata majaribu kwa mume wangu. Nisikilize, hayo sio majaribu. Hiyo ni roho ya nyumbu.
Inatakiwa itandikwe na rungu la Bwana ikutoke. Umeelewa ninachosema? Mmoja alikuja kuleta malalamiko. Okay. Mke wangu haogi, amezidi uchafu. Sasa nasovigi matatizo mengi ya ndoa, mengine ya kijinga sana. Unajua tu kabisa hapa wao hawajakombolewa na neno. Umeelewa? Sasa anachoongea mke wake, eshe, unajua mara nyingi nakuwa rohoni, kwa najikuta muda umepita wa kuoga. Manake roho wa Mungu amekosana na kuweka maji kwenye mwili wako kwa sababu anakuvuvia.